Dada anajua yule.
Mtoto na balaa.
Mtoto ana balaa. Mzanzibari ana balaa. Yaani ameonyesha nini? Ameonyesha ukubwa kwanza. Ameonyesha ukubwa wake. Alafu ameonyesha tamasha kubwa linatakiwa liwe na msanii mkubwa. Sio, unanielewa hapo? Tamasha kubwa linatakiwa liwe na msanii mkubwa, ndicho alichofanya Zuchu.
Wewe Mbosso mdogo.
Sasa Mbosso na Mbosso si bado sana jamani, Mbosso si mdogo tu. Sasa Mbosso unaweza kusema Mbosso ni Mbosso unataka kumvalisha na Zuhura?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana, tukiwa kwenye uzinduzi wa Nara Village, aliyoko mbele yako ni Rose Yanga. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria uzinduzi wa Nara Village, au sio? Sehemu ambayo wasanii mbalimbali watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kushuti series zao, au sio? Tuzungumze hapa. Rose, kama kawa
Fresh kabisa.
nakuona, au sio?
Nipo kama unavyoniona ya.
Sio umependeza?
Asante. Nashukuru.
Nani kahusika hapo? Ni wewe mwenyewe peke yako ama kuna mshikaji?
Ni mimi mwenyewe.
Kwa namna unavyoonekana inaonekana sanaa inalipa sana.
Inategemea. Inategemea, inalipa. Naweza nikasema kwa sasa kikweli kwa tulipofikia sasa hivi sanaa ni nzuri, sanaa inalipa. Yep.
Okay, unapiga mtonyo fresh kabisa.
Fresh kabisa yani unaitwa huku unapiga kazi, unaitwa huku unapiga kazi fresh.
Na saini mikataba tu.
Kawaida.
Hivi huu unasaini mikataba ambayo dau shilingi ngapi?
Bana. Inategemea sasa, kwani sio kila mkataba una sign down inakuwa ni, inategemea kazi gani unayofanya. Sawa, mnakubaliana ndipo una sign unajua.
Yaani mahusiano yenu nyinyi wasanii yanazingua sana, kila siku wao kuachana kuachana tu. Hii shida iko wapi?
Yaani sio kwamba mahusiano ya wasanii yanazingua au wanaachana kila siku. Sema ni kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye anaonekana anafahamika. Sawa. Kwa hiyo ikitokea msanii yuko na mahusiano ametokea, yani wametofautiana na mtu wake, kaonekana wametengana. Kwa hiyo ndio ilivyo inaonekana wasanii wako wana mahusiano wanakaa kwa muda mfupi, lakini ukiangalia kwenye jamii hivyo vitu vipogo tu. Ya, sio vitu vipo kwenye jamii, yani watu kuwa na mahusiano baadaye kuwa kutengana inategemea mnaishi vipi, mmekubalianaje, mmeenda vipi, labda mjakaa sawa. Unajua kuna mahusiano mengine yanaweza mkakaa mkakubaliana, sisi tutaenda hivi, lakini baadaye unakuja mwingine anabadilika na kuwa hivi. Sasa unaona sina sababu ya kuendelea na haya mahusiano, kwa unakuwa hivyo. Sasa kutokana na huyu ni msanii, au mimi ni msanii, kwa hiyo inaonekana wasanii ni kwamba hawajatulia, wasanii ni kwamba watu wa kuhamahama kwenye mahusiano, lakini hii kitu ni ipo tu kwenye jamii. Ya, sema kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye anafahamika, anaonekana, ndio inaonekana hivyo.
Kwa mara ya kwanza ulivyoachwa na mpenzi wako uliumia kiasi gani?
Da.
Yaani mshikaji alivyokuacha, kama nakuona ulivyomwaga machozi. Jamani, nilikuamini mimi, nilikuamini sana. Kwa nini Abdul umenifanyia hivi mimi jamani?
Mimi sikumbuki. Kuachwa. Kuachwa.
Sema uliumia.
Hamna bwana. Mimi no comment hapo.
Kuachwa, kuachwa, oh. Uliumia sana.
Hapana bwana, kawaida tu, inategemea.
Maumivu yaliisha baada ya muda gani?
Maumivu yapi tena?
Ya kuachwa.
Mimi si kuachwa. Nimeshakuachwa. Au tunatengana. Sikumbuki bwana.
Ukumbuki siku ulioachwa, lakini uliachwa.
Pia sikumbuki.
Okay. Ulivyoingia kwenye mahusiano ni moja kwa moja mpaka sasa hivi. Ulimpata mtu sahihi? Chaguo lako.
No comment bana.
Hivi ulimpataje yule uliye naye sasa hivi?
Nani? Bwana ongea tu. Acha basi. Bana.
Mlikutana uwanjani kwenye Yanga Day ama ilikuwa mazingira?
Niambie kitu. Na nani? Na nani?
Ah, mzee baba.
Mzee baba yupo sasa.
Si wa sasa hivi.
Acha bwana. Hayupo.
Hayupo. Sema kweli. Okay. Hivi kati ya tamasha la Simba Day na tamasha la Yanga Day, tamasha lipi ambalo lilikuwa yani lilikukosha sana?
Sasa jana jamani. Yaani unataka kuanza kuna swali hapo. Tamasha lilikuwa jana.
Yaani jana ndo tumefunga tamasha. Yes.
Okay. Kati ya mwanamuziki Mbosso aliyeperform Simba Day na mwanamuziki Zuchu aliyeperform Yanga Day, yupi ambaye alivunja rekodi kwamba tamasha la mwaka huu msanii fulani amevunja rekodi kweli kweli?
Zuhura.
Ah.
Zuhura Zuchu we. Dada anajua yule.
Mtoto na balaa.
Mtoto ana balaa. Mzanzibari ana balaa. Hey. Ana balaa sana. Amevunja. Yaani jana amefanya, amemaliza kila kitu. Yaani ameonyesha nini? Ameonyesha ukubwa kwanza. Ameonyesha ukubwa wake. Alafu ameonyesha tamasha kubwa linatakiwa liwe na msanii mkubwa. Sio, unanielewa hapo? Tamasha kubwa linatakiwa liwe na msanii mkubwa, ndicho alichofanya Zuchu.
Wewe Mbosso mdogo.
Sasa Mbosso na Mbosso si bado sana jamani, Mbosso si mdogo tu. Sasa Mbosso unaweza kusema Mbosso ni Mbosso unataka kumvalisha na Zuhura? Yule ni mtoto, tuseme ni mtoto wao.
Mzee wa power.
Ndio. Ana nyimbo nzuri, amefanya vizuri, lakini Zuhura alikuja kumaliza kila kitu kikweli.
Okay. Hivi angeperform Harmonize pale ingekuwaje?
Ingekuwa poa pia. Yeah, ingekuwa poa.
Okay. Sawa. Na imani unafuatilia muziki wa Bongo Flava vizuri kabisa, si ndio? Natamani unipe maoni yako. Msanii gani ambaye kwa sasa anapaswa kupewa bendera ya muziki wa Bongo Flava kwamba huyu ndio mwenyewe?
Oh, msanii jamani, mimi kwanza niseme ambaye namba moja mimi kwangu Alikiba, tuna Diamond, tuna dada Zuhura pia, tuna wakina Mbosso pia. Wapo wengi ambao wanatakiwa kupewa nafasi ya kuipeperusha bendera yetu. Wako wasanii wengi sana, wengi sana sasa hivi wanafanya vizuri sana.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, akaunti yako inasoma shilingi ngapi sasa hivi?
Jamani, hiyo si akaunti yangu jamani. Sasa ndio niweke wazi akaunti yangu mimi. Sasa
Mtonyo kiasi gani? Milioni 10 au milioni 100 kabisa?
100 haifiki, lakini kwenye huku kwenye 10 ipo tu.
Okay. Sema ule mjengo wako mzuri huo.
Ndio maana yake.
Shilingi ngapi ilikosti?
Siri yangu.
Instagram jina gani?
Instagram naitwa Rose Black _2016. Hii ni Google Pixel. Au hivi kwenye kama inaonekana vizuri? Inaonekana. Ni Google Pixel. Si unajua Google ni simu fulani hivi amazing. Kuna simu sijui nisemeje. Hii simu ni nzuri sana kikweli Google. Google Pixel ni nzuri sana.
Okay. Umezawadiwa?
Nimenunua.
Umenunua mwenyewe?
Yes, nimenunua mwenyewe.
Sema kweli.
Yeah.
Kati ya simu ya kujinunulia we mwenyewe na simu ya kununuliwa na mpenzi wako, ipi unaitumia kwa comfortable? Yaani una feel yeah.
Ambayo nimenunua mwenyewe. Yeah.
Ukinunuliwa simu na mpenzi wako, yani hausikii furaha kabisa kuitumia.
Unasikia furaha kuitumia na unaitumia, lakini pia wewe umeniuliza unakuwa comfortable na ipi. Mimi napenda, kwa sababu napenda vitu vingi sana sijui nimeshazoea niseme. Kununuliwa sio kwamba ni issue sana, unanunuliwa kwa sababu ni mtu wako anaweza kusupport. Lakini hata wewe mwenyewe kuna vitu vingi, kuna ile kitu kwa mfano umeenda sehemu labda umekaa unanunua juice yako, unatoa pesa yako ile, unanunua juice ama unanunua kinywaji, kitu chochote kile ambacho unahisi unakifurahia, unakipenda tu. Una enjoy sana.
Okay. Lakini kwa mara ya kwanza kununuliwa ama kupewa zawadi na mpenzi wako, ulifurahi kiasi gani na ilikuwa zawadi gani?
Nilifurahi na ilikuwa ni simu pia.
Oh. Ilikuwa shilingi ngapi?
Siwezi kusema jamani hapo.
Lakini ilikuwa kali.
Simu nzuri, simu. Sasa naacha kutumia simu kadi jamani. Unataka nitumie simu gani?
Hiyo ndio ilikuwa zawadi kubwa ya mpenzi wako kwako.
Sio kubwa, zawadi nyingi tu. Zawadi huwa zinakuwa ni nyingi.
Okay.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.